Wifi, naona umeamua kuja kupunga upepo nje. Ndiyo wifi, nimeamua kuja kupunga tu upepo huko nje mwenzangu. Maana huko ndani joto, afu nimechoka, nimeangalia TV mpaka nimechoka mwenyewe. Yaani wifi. Ah, pia nimekuja kuangalia ukubwa wa jumba lenu. Yaani jumba lenu kubwa wifi, hadi raha. Yaani mna jumba kubwa. Yaani kweli kaka yangu jamani. Yaani mjini yani amejiwekeza kweli kweli. Lakini kule kijijini aka. Wifi bwana na wewe, mbona mambo ya kawaida. Hata kijijini atafanikisha tu, ni swala la muda wifi yangu. Duh, yani nimechoka. Ila mwenzangu kitu 9 10 wifi yangu, mbona kama simuelewi? Yani anaongea sana, yani kama anagubugubu hivi. Inaka katoto. Hebu kwanza nibadilishe nguo niende huko jikoni kwanza.
Ke wifi jamani, mbona kala chakula chote? Makubwa. Sijui nimuulize, sijui nipike tu, maana nakwambia mtu mwenyewe kama ana gugu. Inabidi tu nipike. Vyombo vyenyewe hajaosha jamani. Mawifi hawa. Mwenzangu wifi nimechoka. Umerudi tena kwenye TV au choki? We wifi, siwezi kuchoka jamani kuangalia TV. Hapo tu nilitoka nje kupunga punga kidogo, nimerudi tena naangalia. Mambo ya mjini ya wifi yangu we. Ke wifi, afu nilikuwa sija kuangalia. We jamani, huku mjini mna raha. Mume wako anakuruhusu uvae hivyo? Yaani kaka anakuruhusu uvae hivyo, uvae hivyo kitopu. Tumbo lote liko wazi. Mbona huku mjini makubwa wifi yangu jamani. Mambo ya huku mjini, wanawake wa mjini mna mambo. Wifi jamani, na wewe una vituko. Hapa si nipo tu nyumbani. Wala jamani hamna shida. Mume wangu mimi hana shida kabisa. Nikiwa tu hivi ndani navaa. Alafu siku nyingine nyingine pia natoka tu hivi hivi. Hamna shida jamani, si bado vijana. Nianze kuvaa magunia kwani mimi mzee? Ke? Unatoka hivyo hivyo? Kaka naye anaruhusu. We, mwe mambo ya mjini jamani. Yaani nakwambia, Kijijini kabisa mambo hayawezekani. Kama unavyojua kijijini kwetu bila kanga huwezi kutoka mtoto wa kike kuvaa masuruali, wewe mke wa mtu. Ndo mambo ya mjini haya mwaya, utazoea tu. Sasa vitenge vya nini mjini jamani? Aka si bado vijana. Kwa efulu kujiachia. Aya. Bora yenu ya mjini. Vipi waifu, umeshindaje hapa? Tumeshinda salama mme wangu. Okay, nafurahi kulisikia hilo. Sawa. Ila mme wangu, kuna kitu nataka kuuliza lakini samahani, sio kwa nia mbaya. Nataka kuuliza hivi, huyu mdogo wako ndo amekuja hapa moja kwa moja au ataondoka? Waifu, kuna shida gani kwani? Mbona unaniuliza maswali kama hayo sasa hivi jamani? Kuna shida yoyote? Hamna shida mme wangu, mimi nilikuwa tunataka kujua, maana si unajua hapa ni mjini eh? Kama ataishi moja kwa moja, umtafutie tafutie na kazi za kufanya huko nje ili si unajua tena mtu mzima jamani, kushinda tu ndani inakuwa haipendezi. Ni wazo lako ni sawa mke wangu, upo sahihi kabisa, ila kwa sasa hivi mwache kwanza mgeni apumzike, relax. Tutafikiria huko mbeleni. Kwa sasa hivi haipaswi, sio vizuri kumuuliza mgeni mambo kama hayo. Tutafikiria huko mbeleni. Kwa sasa hivi Haipasi, sio vizuri kumuuliza mgeni mambo kama hayo.